Serikali mkoani Mara imesema itafanya maziko ya pamoja kwa marehemu watakaoshindwa kutambuliwa na ndugu zao baada ya mabasi mawili madogo ya abiria kugongana uso kwa uso na kuwaka moto eneo la Komaswa mpakani mwa wilaya ya Rorya na Tarime na abiria kuteketea. Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa mkoa wa Mara Adam Malima baada ya kutembelea eneo la ajali na kutazama baadhi ya miili ya marehemu katika chumba cha kuhifadhia maiti katika hospitali ya wilaya ya Tarime, ambapo mpaka sasa imeelezwa ni watu 16 wamefariki dunia na watatu tayari wametambuliwa. Rais Dr. Magufuli ameomboleza vifo vya watu hao na kutoa pole kwa wote walioguswa na ajali hiyo, huku akiwataka watumiaji wa barabara kuzingatia sheria na kanuni za usalama barabarani, ikiwemo kuendesha vyombo vya moto kwa tahadhari na kuhakikisha vinakuwa katika hali ya usalama. Augustine Mgendi na taarifa zaidi.
Hili ni eneo la Komaswa ambapo Novemba 26 ajali ilitokea hapa kwa gari kugongana na kisha kuwaka moto, ambapo mpaka sasa tunaeleza watu 16 wamefariki dunia. Mkuu wa mkoa wa Mara Adam Malima ameelezea hali ilivyokuwa, lakini pia na kueleza jinsi gani watakavyoweza kuwastiri watu waliofariki.
Tumeenda kutenga eneo ambalo tutafanya ni makaburi ya tukio letu pale. Kesho saa 4, kesho saa 4 asubuhi tutaanza shughuli yetu pale. Wataanza viongozi wa dini, watawaombea marehemu wetu, na viongozi wawili wa kisiasa wakuu wa wilaya na wageni wowote tutakaopata watatoa kauli. Tutakamilisha zoezi la maziko.
Mapema asubuhi ya leo, kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Mara ilitembelea eneo la ajali, ambapo mkuu wa mkoa wa Mara akasema kanuni za usalama barabarani zinapaswa kuzingatiwa ili kuepusha ajali zinazotokea.
Unabeba abiria 15, 20 ndani ya gari yako. Fikiria unapoendesha utambue kwamba umebeba roho zao. Umebeba binadamu wenzako, wanafamilia kama sasa wale wakina mama pale na ndugu wengine pale na waliotangulia. Ni majonzi makubwa sana. Kwa hiyo tunahimizana tu, tunaendelea kuhimizana kwamba kila mtu aendelee kuzingatia kanuni za usalama barabarani.
Katika hospitali ya wilaya Tarime, majonzi yametanda kila kona, na hii ni kutokana na waliopo hapa kupoteza ndugu zao katika ajali hiyo, lakini pia wengine kushindwa kuwatambua ndugu zao.
Tambua mdogo wangu Josephat Amon ambaye walivyokuwa wamemtoa kwenye gari, alikuwa ni dereva, akawa amekumbatia usukani ule.
Taratibu za mazishi zitaendelea, lakini kwa kama itatokea hatua nyingine kubwa zaidi ni ya kupima kipimo cha vinasaba DNA. Na hii sana sana ni kama itatokea watu wawili ambao wanasema mwili ni mmoja, kwa hiyo hiki kipimo kinaweza kikagundua.
Matukio haya ya ajali kwa kweli yamefikia hatua sasa hatujui yatapungua, maana ni kama vile yanachukua sura mpya kila wakati. Kuna wakati nagongana wanakufa kwa kuumia, lakini tukio la leo hili la jana watu wameungua karibu wote.
Katika ajali hii inaelezwa watu wanne waliokolewa, lakini mmoja amefariki. Na maamuzi ya kamati ya ulinzi na usalama ni kuzikwa watu hao kwa pamoja katika eneo ambalo limetokea ajali. Augustine Mgendi, Azam News.